Sasa hivi tunaanza na mada inayosema kwa nini tume zinaundwa.
Kwa nini tume zinaundwa? Tume ni nini? Zinaundwa kwa ajili gani? Tunasikia kuna tume ya maadili, tume ya wachimbaji madini wadogo wadogo, kuna tume za nishati na madini, kuna tume za umeme, kuna kwenye vitu vingi.
Kuna tume za viongozi, kuna tume nyingi tu.
Tukasema tuongee, tufahamu tume ni nini, kuwapa habari tu wa Tanzania na tupate maoni yao juu ya kwa nini zinaundwa, faida zake, hasara, na kujadili masuala hayo kwenye kipindi chao.
Tume ni kundi la watu au jumuiya ya watu walioteuliwa kwa ajili ya kuchunguza jambo fulani katika matukio yaliyotokea.
Tume ni kama kikundi cha watu fulani hivi kinaundwa kwa ajili ya kujadili mambo fulani.
Kuna tume za sheria, tume za haki za binadamu, tume ziko za tuhuma mbalimbali zinazotoka katika mambo ya kikazi na mambo ya wizara mbalimbali.
Nikiangalia hapa data yangu na mifano michache, kuna habari iliandikwa kwamba serikali yapendekeza mswada wa tume ya katiba. Kwa kuna tume ya katiba, kuna tume ya kuchunguza viongozi tofauti yakitokea matatizo ya kesi kama za rushwa, kuna tume ya kuchunguza ghasia za Tarime iliundwa bibi, kuna iunde tume ya uchunguzi wa vurugu za rushwa. Kwa sasa hivi imekuwa tukisema tunaunda tume, tume inamaanisha nini kuunda tume kila wakati inapotokea matatizo? Ni kawaida inavyostahili au kuna vyombo vya ku deal na hili swala tunalotaka kuundia tume au ni nini brother?
Tume naona wanazoziunda vitu vingine havitusaidii. Kwa sababu gani? Kama juzi wanazungumzia kuhusu mambo ya waziri sijui wa umeme yule walivyounda, na sikupata hata waziri wa umeme yule, yaani sikupata chochote kitu kilichofanyika zaidi ya kuweza kutuongopea sisi wananchi wa Tanzania.
Waziri wa umeme.
Wanaunda tume lakini hatuoni manufaa yake baadaye.
Kwa mfano sasa hizi tume tuseme za usafirishaji labda wa majini, hizi tume zilishaundwa tangia muda mrefu ili kudhibiti vyombo vinavyoenda majini, lakini mpaka
Kuna tume ya vyombo vya usafirishaji majini.
nafikiri kuna kama sio tume, wanasema tume ni kikundi au ni tuseme ni kikundi cha watu ambacho kinaundwa ili kusolve matatizo ya watu, unaona. Nafikiri
Iliundwa hii tume wakati ule wa matatizo ya nyuma, yani MV Bukoba nini.
ehe, matatizo ya MV Bukoba nini, iliundwa tume.
Aha.
Sasa sifikiri, sidhani kama hii tume bado inafanya kazi mpaka sasa hivi.
Mama, tume inaendeshwaje? Ni hela walipa kodi, ni kuna wafanyakazi wao, ni wataalamu wa tume wanachaguliwa, ni watu ambao mimi na wewe wanamchukua bibi wewe kwenye tume na tofauti tofauti.
Na tume inalipwa tena inapoundwa au inakuwaje?
Inaendeshwaje kawaida?
Kikawaida ninavyoelewa mimi, tume huwa inalipwa. Kuna kiwango fulani cha fedha kinatengwa kwa ajili ya ile tume. Mimi binafsi nikiwa kama Mtanzania ninatoa ushauri tusiwe tunaunda tume tu, kwa sababu toka tumeanza kuunda hizi tume huwa tunazisikiliza, tunazifuatilia, hatujaona umuhimu wake, kwa sababu hatupati majibu ambayo yanastahili. Utasikia tume imeundwa, lakini hupati jibu kwamba kile kitu kimefikia wapi.
Tangu nimezaliwa na tangu najua mambo ya tume, ina maana tume zipo na huwa zinaundwa kila leo. Kwa hiyo yani mimi kitu ambacho nilikuwa najaribu kuangalia na kusisitiza kwamba kama tume zipo ziwepo zile zile. Tunapokaa na kujaribu kuunda tume nyingine ambazo ni mpya hazina manufaa yoyote. Sana sana wanajaribu kutengeneza ile nani ya kuboresha, lakini hamna chochote.
Huwa tunahitaji kuwa na njia za kuongeza ufahamu au kutoa habari kwenye kipindi chetu cha Daladala. Hebu tuone runinga yetu tumuone Mr. Frank ambaye ni advocate aongee kidogo kuhusu hili swala la tume, atoe upande wake kisheria, afu turudi na kuongea na wananchi. Tume je, zina faida, hazina faida kwetu, tuzifanye nini, zifanye kazi? Na anajua serikali ina nia njema ya kuboresha maisha kwa Watanzania. Lakini hebu tumsikie Frank alafu turudi.
Kuunda tume si jambo baya, lakini tume inatakiwa ziundwe mara chache sana, kwamba ni kwa mazingira machache sana. Kwa hiyo utaratibu wa kuunda tume, tume zinapokuwa nyingi inaashiria kwamba kuna inefficiency, kwamba utendaji ni mbovu. Kwa nini uunde tume? Kama ni mtu fulani ameharibu, kwa nini asishughulikiwe na ukimbilie kuunda tume? Kwa hiyo uundaji wa tume sio sign nzuri ya utendaji. Uundaji wa tume ni sign ya inefficiency, kwamba ile mamlaka iliyoko juu ya huyo mtu haijiwezi, ndio maana unaunda tume. Of course yako mazingira ambayo yanajustify kuunda tume ambayo ni machache sana, lakini mazingira mengi ni kwamba ile mamlaka ya juu inatakiwa imwajibishe mtu husika. Utaratibu wa kuunda tume si mzuri. Kila mamlaka ishike hatamu. Kila mamlaka ishike hatamu na utaratibu wa kuwajibishana uwe wa hali ya juu. Kwa hiyo mamlaka ya kumwajibisha mtu ipo, hakuna haja ya kuunda tume. Kwa hiyo zile mamlaka husika zishike hatamu na zisimamie kazi ambazo zimepewa kwa kutumia mamlaka yake, Na kwa kuwajibisha, na kwa sababu na ikifanyika namna hiyo hakutakuwa na haja ya kuundaunda tume.
Tumeona Watanzania, Mr. Frank akiongea kwa upande wa sheria, yeye ni advocate, akisema kwamba tume zina umuhimu wake, lakini mara nyingi hashauri hivyo. Hebu tuongee na Watanzania tusikie hisia zao.
Huu ni mpango wa serikali wa kutudanganya sisi wananchi, kwa sababu tunaposikia kwamba tume imeundwa, mara baadaye tutasikia huyu mtu bwana alituhumiwa tu, hajafanya hivyo, pengine labda ni juzi juzi hapa waliteua tume ya kuchunguza nishati ya madini.
Kwa nini?
Huyu bwana Ruwanjo huyu baadaye akasema oh, huyu mtu hahusiki na mambo hayo, wakati anashutumiwa kabisa kwamba alifanya vitu vibaya sana katika nishati ya wizara na madini. Sasa mi naona kwamba huo ni ujanja wa serikali tu sisi kutudanganya wananchi.
Nikuulize, hizo tume unajua zinavyofanya kazi na process za kufanya tume mpaka inapotoa maamuzi tunazijua?
Kitu kingine ni kwamba serikali haijafanya mchakato wa kufundisha wananchi sheria. Umeona? Kwa hiyo watu wengi sheria hatuzifahamu.
Kwa hiyo wananchi tunahitaji sheria.
Ndiyo.
Kwa hiyo tukisikia tume tunajua kwamba lazima ikiundwa tume tu lazima jibu liwe la aina fulani, si ndio?
Ndiyo.
Alright, tushushe watu alafu mada iendelee. Tumerudi wa Tanzania, kipindi Daladala, mada hewani ni tume tunazoziunda. Je, Watanzania wanafahamu kazi ya tume? Na je, wanaona umuhimu wa tume? Wengi wameanza kusema kwamba oh, tume hizi zinaundwa hatujui matokeo. Lakini tunauliza, je, lengo la tume nini? Ni kuboresha utendaji wa serikali na kusaidia wewe Mtanzania, na je ufanye nini ili kujenga maendeleo? Na ndio dhamana, I mean, ndio dhumuni ya kuleta mada hii.
Mimi naona tume haina faida,
Kwa nini unasema hivyo?
kwa sababu toka mchakato uanze wa uchaguzi ni marumbano tu katika nchi yetu.
Kwa hiyo mama, huoni kuna faida kwamba imetokea maafa? Kama sasa hivi nchi yetu tuko kwenye maombolezo, serikali inasema hebu tuunde tume, kamati ya wataalamu wakutane wajadili hili swala, waangalie na watoe suluhisho. Labda inatokea tatizo la umeme, wakaunda tume ya kutafuta suluhu. Kuna ubaya katika hilo?
Mimi naona bado kuna ubaya, kwa sababu kama maafa unakuta yanatokea ndo wanaanza kuunda tume.
Ndo wanaanza kuunda tume.
Kwani watu wasiwe wanafanya utafiti kabla?
Sasa wewe fikiria kwa mfano hii meli iliyozama huko, sio bwana? Zaidi ya masaa 2 watu wanazama na simu zinapigwa, lakini hakuna ule msaada wa kwenda haraka haraka kuokoa pale. Kwa hiyo mimi naona hii habari ya tume
Sasa hapo unaunda tume ya wataalamu wa mawasiliano, wataalamu wa mambo ya majini, wanakaa wanasema kwa nini ilichukua muda mrefu watu kuja, wanachunguza. Sasa ili ufanye hivyo lazima tukio litokee, si ndio?
Sahihi.
Kwa mfano sasa hivi tuanze kuunda tume ya labda ya kiwanda cha ndege. Hamna kiwanda cha ndege Tanzania. Kwa hiyo kitu hakijatokea, utaundaje tume kabla?
Mimi naona bwana maandalizi yawepo mapema kabisa, au sio bwana? Kwa sababu meli ni kweli zinasafiri katika maji. Na
Na huo ni mfano tu, yaani tunatumia meli kama mfano, lakini sio mada ya tume ya meli, ni mfano tu.
Sasa kwa mfano kiwanja cha ndege, au sio bwana? Eti iundwe tume labda inayohusiana na mambo ya anga au vipi? Kwa hiyo natakiwa sasa hivi, kwa sababu hii shughuli imesimama, kwa hiyo iundwe sasa hivi mapema kabisa, kwa bwana itakapokuwa inatokea ajali iwe hivi hivi, kwa sababu inapotokea kitu, unapotaka kuunda kitu lazima kuna tatizo litajitokeza mbele. Kwa hiyo matatizo yaundwe mapema, yaeleweke mapema kabisa.
Wakati wa kwenda mtaani na kusikia maoni ya watu umefika. Twende tuwasikie, alafu turudi na kuendelea na mada.
Dala dala nana mokaise tulia juu ya kitogeza so tupate.
Kazi ya tume ni kufanya yani kitendo. Ifanye kitendo, kama kitu kimetokea, tendo litendeke.
Hazitusaidii kwa sababu mambo mengi wanafanya kwa siri, yani yanakuwa hayatufikii sisi wananchi.
Na matokeo yanaweza kaja wakati tume nyingine tena imeundwa, yani watu washasahau, yani ile tume ya mwanzo watu hawajapata majibu yake, inakuja tume nyingine. Hilo ndio tatizo.
Hata kama wakiunda tume, mara nyingi inakuwa hatufikii, kunakuwa kuna rushwa rushwa ambazo wanakuwa wanatumia, yani hata kama kunakuwa kuna matatizo wanakuwa wanaficha.
Tume tunazihitaji, lakini hizo tume ziwe effective, zifanye, yani zitoe matokeo yake kwa wakati.
Kama haitatoa majibu husika na kile kitu ambacho tumewaagiza wafanye, zinakuwa hazina umuhimu. Alafu zisiwe nyingi sana, sio kila wakati ni tume. Wakati mwingine watendaji wafanye mambo yao pia.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar, kila kona tapita chekita kubarisha tu wewe yule nyie wote.
Mtaani tumewasikia, sasa mada inaendelea.
Kwa kweli hizi tume sio kwamba ni kitu kibaya, ni kitu kizuri, isipokuwa tunahitaji wanapofuatilia kitu watupe wazi, hatutaki watufiche, watueleze ukweli kwamba hii tume imefuatilia kitu fulani kimefikia hivi.
Na hao watakaotuhumiwa kwamba wamefanya makosa, tunachokitaka wachukuliwe hatua za kisheria.
Walisema wataunda tume la kuchunguza haya mabasi yanayoua wananchi kila siku, lakini hatuoni ikifanya kazi. Na juzi juzi kuna gari limepata ajali, wakasema lile gari lilikuwa ni bovu, matairi yote mbele na nyuma yote yalikuwa ni mabovu. Sasa hiyo tume ilichunguza nini? Na kama ilichunguza, kwa nini ruhusu yale mabasi ambayo ni mabovu yanakaa barabarani yanatembea?
Na kweli iliundwa au walisema kwamba itaundwa?
Walisema itaundwa. Sasa wananchi hatuwezi kujua kama iliundwa.
Aha. Kwa hiyo inawezekana ilikuwa bado haijaundwa. Pale dada, mwisho.
Hajatoa suluhisho.
Mwisho, bado suluhisho.
Suluhisho ni kwamba wawe wawazi na wawe wa kweli, wawe ile tume inayochaguliwa. Ukichunguza kiundani sana, kuna vitu vinakuwa vinafichika fichika mle, labda mimi ninavyoona kwa mtazamo wangu kwamba huwa kuna rushwa zinatembea ili kuziba vile vitu ambavyo yale matundu ambayo yanakuwa yamejitokeza wanaziba, alafu sisi wanatupiga blush kwamba hiki kitu bwana hakina ukweli wowote. Mimi naomba wawe wawazi.
Wasio wanaficha ficha mengi, yaani wakishaamua kusema kwamba kitu kimefanyika kionekane kwamba kweli kimeshatekelezwa kama inavyostahili.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza kwenye kipindi cha Daladala. Tumeongea mengi kuhusu tume na wengi wanasema kwamba ndio ziwepo, lakini wanataka zifanye kazi ili kujenga imani kwamba kweli zinasaidia na zina dhumuni ya kuleta maisha na kusolve matatizo ya Watanzania.
Kweli kabisa, Watanzania wengi wameliona hilo na wengi wamezungumza kwamba wanaiomba serikali zile tume zinazoundwa basi zifanye kazi kwa uhakika.
Na saa nyingine bibi, serikali ina nia njema, lakini wale wafanyakazi wachache wa tume wanaiangusha kabisa.
Wanaotumwa he.
Kipindi Daladala, tumefika mwisho wa mada ya kwanza, lakini sio mwisho wa kipindi. Mapumziko mafupi, nenda kapate maji, kama chakula kimeiva pakua, anza kula. Tukirudi mada ya pili inaanza.